Sawa, nimekuwa ni taarifa ya mapema kidogo ikiwa imekuja kipindi ama muda ambao Simba wenyewe wakati wanaelezea kuhusiana na kuwepo katika mitandao yao ya kijamii kwamba wangefanya mapokezi ya moja ya wachezaji kati ya wale watatu walioko nje ya Tanzania. Nazungumzia Chama, Francis Kahata pamoja na Shaiboub. Mmoja kati ya hao tayari ameshakwisha kutua nchini Tanzania na amefanyiwa mapokezi na tayari amefika nchini Tanzania, na mapokezi hayo pia yamefanywa na baadhi ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokea nchini Kenya. Francis Nyambura Kahata ametua tayari nchini kwenda kulisakata kabumbu na kuendeleza pale ambako ligi kuu Tanzania bara imeendelea, na ataungana na wenzake katika mazoezi mara baada tu ya kuweza kufanyiwa vipimo kama ambavyo walifanyiwa wenzake katika muda wa awali. Kumbuka wekundu wa Msimbazi Simba walianza mazoezi rasmi mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kutangaza kwamba Januari mosi kutakuwa na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa baadhi ya michezo ikiwemo ligi kuu, lakini pia ligi daraja la kwanza, daraja la pili, ambako baada ya hapo pia kupitia serikali kwamba ligi kuu Tanzania bara itaendelea pale itakapotimia mosi, itakapotimia Juni 13, ambako kupitia wizara ilitangazwa moja kati ya vitu na masharti ambayo pia itaenda kuchukuliwa na kila kitu ambacho kitakuwepo. Lakini Simba pamoja na mazoezi ambayo amekuwa akiyafanya, lakini pia walikuwa wamesisitiza kwamba wachezaji ambao wako nje ya nchi watapambana kuweza kuona namna gani ya kuweza kuwapokea. Francis Nyambura Kahata, Kachi Kahata amerejea nchini Tanzania na kesho pia siku ya Jumapili nazungumzia kwamba kuamkia leo ataanza mazoezi na wachezaji wenzake katika dimba la Mo Simba Arena mara baada pia kufanyiwa vipimo kama sehemu ya wenzake ili kuona pia sampuli yake mambo yakoje, kwa sababu pia wakati anatoka kwao alifanyiwa vipimo na baada ya hapo pia atatuelezea ama tutapata pia mwendelezo wa hali yake ikoje. Lakini pia kwa sasa hivi mara baada ya kutoka nchini Kenya, watu wanazungumziaje ligi ya Tanzania huko kwao na hali ikoje pia kwa sasa hivi. Na tulimsikia pia Uhuru Kenyatta kama rais wa nchi akizungumzia kuhusiana na masharti kulegezwa kuhusiana na virusi hivyo vya corona, ikiwa ni pamoja na lockdown ambayo imepigwa huko, ikiwa ni pamoja na mambo hayaendi kama hivyo, na naamini kuna njia ambayo tutakuwa tumetumia kuweza kufika kama ambavyo aliweza kutumia Kagere, kama uliweza pia kumsikia wakati anazungumza. Kwa hiyo pia Kahata naye amezungumza kinaga ubaga, unaweza ukasikiliza hapo na ukaelewa kile ambacho amekizungumza kwa kiasi kikubwa, na amefika fikaje nchini Tanzania, yupoje na yuko tayari kuweza kuendelea na ligi au hali ikoje pia Francis Nyambura Kahata.
Live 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 on air.
Say something.
Kuwashukuru sana shabiki wangu na furaha kufika nyumbani, kurejea tena, kuendelea na kazi. Aluta continue. Pia tuliachia tuendelea. Safi sana.
Ni kweli.
Warefu.
Nikasema hii
Yaani hapo kuna Mkenya amesumbua, kuna rafiki yangu. Katika Kijerumani lakini anafanya hapo kwenye mpaka.
mpaka.
Sasa leo imekuwa off day yake hajakuwa.
Okay.
Lakini sasa nikafika hapo akapiga simu. Akaniruhusu nini, akanipiga sana. Ndio Tanzania wanasema huyu hatuna shida naye, acha apite.
Acha apite. Lakini wa Kenya ndio
Kenya amesumbua ati si una barua, unafaa kuna barua kutoka kwa government.
Hata nani alipata.
Kahata, welcome back.
Nashukuru, nashukuru.
Wananchi na wadau wa soka nchini Kenya wanazungumziaje ligi kuu ya Tanzania?
Unajua ligi kuu ya Tanzania ni ligi ambayo imejitangaza, iko juu, ligi ambayo inafuatiliwa mbalimbali. Ndio maana unaona pia si wachezaji kama sisi tumeamua kuja kucheza hapa Tanzania.
Mipaka ya Kenya imefungwa. Hebu tuelezee kidogo umefika fika vipi na mpaka umeweza kurudi leo?
Kweli imekuwa si rahisi mimi kufika hapa Dar. Imekuwa si rahisi mimi kufika hapa Dar. Nimeweza kufika hapa kwa barua ambayo niliweza kutumiwa kwenye klabu na pia kwa usaidizi ya marafiki zangu nyumbani ambao wanafanya kazi kwenye sheria za government. Ya ndio nimeweza kufika hapa. Yaani ndio nimeweza kuwa rahisi mimi kufika hapa.
Kuna tofauti gani kati ya ligi kuu ya Tanzania na ile ya Kenya ambazo zote wewe umezichezea?
Nafikiria kwa sasa kuna tofauti ukiangalia pale nyumbani SportPesa kutoka waweze kujitoa kwenye sponsor.
Yaani sasa pale nyumbani pamekuwa na shida moja mbili tatu, lakini ukiangalia hapa Tanzania yani bado ligi bado, ukiangalia mashabiki na pia sponsor wako kwa wingi, nafikiria hiyo ndio tofauti ambayo ipo ukilinganisha ligi ya Tanzania na ya nyumbani.
Umecheza na Medi klabu mbili, kitu gani ambacho watu wengi hawajui kuhusu Medi wewe unakifahamu?
Mi kitu ambacho nafahamu kuhusu Medi hadi kabla nije hapa kucheza naye bado Tanzania, Medi ni yule mchezaji ambaye yani ni striker ambaye ana uzoefu wa kufunga mabao. So mi kumuona akifunga, yani akiendelea kufunga mabao na naona bado anaendelea kwa ile kazi ambayo kubwa. Yani sisi lengo yetu ni kucheza vizuri na kuweza kushinda kwa yani kuchukua kombe zote, yani inshallah Mwenyezi Mungu akitutakia mema, na najua timu Simba tuna wachezaji wazuri, najua ni mechi ambayo itakuwa nzuri, lakini sisi wenyewe najua tutaenda kutafuta ushindi.
Karibu.
Huyo ananipeleka.